Tena kwa mpigo zaidi, karibu sana popote ambapo ulipokumbuka, ni mpango mzima tunataka tuizamie Bunge la Maisha, na bila shaka tayari mgeni wetu keshafika ndani ya studio. The last time I saw him, alikuwa kabisa amejiweka kama Secretary General wa UDA. Baada ya pale direct hospitalini, baada ya pale kimya cha mtu mzima, amerudi tena. Hey.
Anaitwa Joe wakili Joe Khalende, The shortest serving Secretary General in the history of our country.
Joe Khalende. Less than 24 hours. Less than 24 hours. Nje.
Karibu sana wakili.
Asante sana.
Uko mzima?
Yes, mimi niko
Ai, wajua ingekuwa ni lugha ile ya mtaani, tungesema you have nini of steel. Those ones of steel. Yani hiyo courage ilitoka wapi? Hii unajua Chris, hii ni chama ya rais. Ai.
Ameamua kuleta vurugu pale katika chama la rais. Kwanza hebu tell us from the horse's mouth. What really happened? Tupeleke nyuma na utueleze kaswa what really happened katika chama cha UDA.
Kabla sijajibu swali lako, wacha nijitambulishe.
Karibu.
Na nimjibu ndugu yangu. Mimi Joe Khalende. Mimi ni wakili, advocate of the High Court. 2022 niligombea kiti cha ubunge cha Matayos kwa tikiti cha UDA.
Yeah, very true.
Hapo nyuma mimi nimekuwa student leader Moi University School of Law. So hii maneno naelewa. Hii maneno natambua. So usiseme hii motisha inatoka wapi?
Sasa wewe Ulipeleka siasa za campus kwa chama ya rais.
So tukikuja kwa swali lako ni kwamba UDA kama chama tawala, kama chama ambacho ni ruling party, tuko na manifesto yetu, tuko na agenda yetu. Na manifesto yetu na agenda yetu ni kusaidia serikali, kuongea kwa niaba ya serikali, kuensure kwamba zile vitu ambazo tuliwa promise wa Kenya ama tuliahidi wa Kenya kwamba tutatimiza, ni ku make sure kwamba serikali imetimiza na zimefanyika na ziko katika mpango, na kama hazijafanyika ni kuweka serikali on toes ili iweze kufanyika. Na ukifuatia historia ya UDA hivyo, utapata kwamba kabla hata tujaenda kumfukuza ama kumfurusha Cleophas Malala, tulikuwa tumeandika barua mbili kama UDA Founders Association.
Kwa nani?
Kwa NEC ama kwa chama, tukilalamika ama tukiweka malalamishi yetu kuhusu uongozi mbaya ama uongozi ambao hauzingatii na kanuni na tamaduni za chama zetu za Cleophas Malala. Kabla hiyo barua ama NEC kuketi chini kuhakikisha kwamba wameweza kusikiza malalamishi yetu, tuliona Cleophas Malala anaendelea kuwa Secretary General. Na wacha nikwambie ndugu yangu, kwa maisha yako, ukitaka kitu kifanyike, lazima ufikirie. Kwa kimombo huwa tunasema you think outside the box. Lazima ufanye jambo kile ambacho kinaweza get the attention of everybody. Mimi Joe Khalende na wenzangu tukakuwa na mkutano, tukafikiria, tukapanga strategy yetu moja, ikawa ni kwamba tuandike barua ingine. Strategy yetu ya pili ikawa ni tukuwe na press conference, tuelezee chama kwamba hivi ndivyo vile tunavyotaka. Lakini mimi nikaambia wenzangu, ndio tupate attention ya top leadership ya hii chama, we must do something unreasonable ama something beyond anybody's imagination, ndio sasa tutapata attention.
Which is
Wakili ako na very bad combination. Ni wakili, former student leader.
Hey.
It is a lethal combination.
So nikafika pale kwa chama, tukaita wanahabari, tukaelezea wanachama kwamba chama chetu ni kama kimezorota, chama chetu ni kama hakijitambui, na ni kwa sababu ya uongozi mbaya wa One Cleophas Malala. Na chama ikatusikiza, na baada ya siku 3 Cleophas Malala alikuwa ameondoka. Ndio.
Okay, ngoja, mmekuja pale press conference, umeruka sehemu muhimu sana. Wewe kufika nafasi kujitangaza kama Secretary General ilitokea wapi? Chama haijakutana, hamjakubaliana, wewe umejitangaza Secretary General. From where? How?
Chama chetu kiko na katiba.
Yes, wakili.
Na ukiangalia katiba yetu katika kipengele cha 41, Cleophas Malala ni interim Secretary General. Cleophas Malala
Was.
Was, but akawekwa kama Secretary General.
Was an interim Secretary General. An interim Secretary General anaappointiwa na NEC. Na anaweza timuliwa na NEC. So Kile jambo ambacho nilifanya pale kwa chama kilijulisha chama kwamba tuko na shida. Na shida ya hii chama ilikuwa one Cleophas Malala.
Shida ya Malala ni nini? Ilikuwa nini?
Ukiangalia kazi ya katibu mkuu wa chama cha UDA, one, yeye ndio spokesperson wa chama. Kitu cha pili, yeye ndio anasimamia secretariat. Kitu cha tatu, yeye ndiye anazungumza ama anapanga mipango za chama kwenda mbele. Kwa hizo vitu zote ama kwa hiyo kazi yake kama secretary general, alikuwa ameshindwa. Alikuwa ameanza kuzungumza mambo ya Tawe movement, si mambo UDA.
ya UDA.
Na ile dhambi kubwa ambayo mtu anaweza fanya kama ni mwanachama wa chama fulani ni kuzungumza ama kuanza kuuza sera za chama kingine.
Tawe sio chama. This is a movement.
It's a movement within DAP. Yes.
Sasa okay, kutoka pale wewe ukajitangaza kama secretary general. Next day kukakuwa na mkutano. Kapigwa kama burukenge. What happened?
Si kupigwa kama burukenge.
Walikusalimia lakini.
Actually, what happened, what transpired? Kwa wale ambao wanajua vile UDA Plaza iko. Sisi UDA founder members tulikuwa na mkutano second floor. Then kwa hiyo mimi nikafika na wenzangu, tukiingia kwa lift tukitaka kwenda second floor, goons wakatujoin.
Goons wa nani hao?
Wa Cleophas Malala. Kwa hiyo harakati ya kutuharass ndani ya lift, tukaenda fourth floor. Tukampata Cleophas Malala na goons wengine fourth floor.
Fourth floor wanaongojea.
Wanatungojea.
Yes wangu.
So wakatu ambush. In fact, kitu cha kushangaza ni ile kwamba ni ripoti, it's an active case ongoing. Cleophas Malala Iko kwenye Kilimani Police Station.
Ulienda kotini?
Investigations zinaendelea. Inafaa kwanza atiwe mbaroni ajibu mashtaka. But hilo ni jambo ambalo tunaachia the criminal justice system.
Umefika Fourth floor.
Yes, tumefika fourth floor. Cleophas Malala ndio huyo akaniona akataka kunipiga kofi. Mwenzangu mimi nika miss. Nikampiga konde moja. Vijana wake wakaniangukia. Wakaanza kunipiga. Kwa hiyo harakati ya kupigana na mimi, unajua mimi huwa na train boxing, mimi nimecheza rugby.
Unaona uko physically fit mzee.
Mimi ni Mluhya. Unajua sasa in that process yeye mwenyewe akakimbia akajifungia kwenye choo. So akaacha hao vijana wake ndio wakaanza kunipiga. So kwa hiyo harakati ya kusukumana wakachukua viti. Actually hiyo alama ama hii deep cut hii, ilikuwa kwa sababu ya kiti.
Naona kuna alama hapa.
Na ni mbili. Ilikuwa kwa sababu ya kiti. So by the time watu wangu kufika, hao washakimbia.
Washakimbia.
But
Okay, baada ya pale uken nikakuona uko hospitalini, but Cecily alikuja pale, alright, na akatangaza kwamba wamekuwa na mkutano, wakasema wakadisown kambi yako, na alikuwa amesimama pale na Malala, sio? Wakadisown kambi yako ghafla bin vu, wakamtangaza Hassan Omar kama interim ama acting secretary general. You were disowned from the party, weren't you?
Ukijua mwanzo mimi ni chairman wa UDA Founder Association. UDA Founder Association ni kama wale ambao wale wanaelewa sheria ya company law. Sisi ni wale tunaitwa, before ufungue kampuni unakuwa na wale wanaitwa promoters. Sisi ndio waanzilishi wa chama.
Waanzilishi.
Na kama vile hata Kenya waanzilishi wa hii nchi, the freedom fighters, hawakui recognized na katiba yetu, lakini kila mwaka tunawasherekea. So sisi kama founders, we are at the heartbeat of the party.
All right.
As much as the party exists na iko na structures zake, sisi jukumu letu ni kuensure kwamba tuna chama bado kinaendeshwa kulingana na mipango na mikakati na ile idhini ambayo tulikuwa tumeweka kama waanzilishi. Once the party runs, we hautaituona. Actually, we are supposed to be faceless. We are not supposed to be open. Hatufai kuwa open. We know we founded the party, it's ongoing and it's running. So Kulingana na structure za chama hautatupata kwa katiba ya UDA, hautatupata anywhere.
Lakini muko Tu.
Lakini tuko.
Sasa you were disowned, alafu wakasema kwamba sasa hivi atakayekuwa Secretary General ni Hassan Omar. Ilikuwa vipi?
Yes, na hata immediately walimteua Secretary General interim Hassan Omar. Sisi kama founders tulikutana, tukakubaliana na tukatoa press release yetu, tukasema tunamuunga Hassan Omar kwa kuchaguliwa na tutamu support na tutaensure kwamba chama kinaendelea sawa sawa.
Sasa hivi chama iko imara?
Yes, chama iko imara.
Chama haiko imara.
Kitawala cha
Chama itakuwa vipi imara na tayari Mlima kuna changamoto?
Wakili, chama hakiko imara na nafikiri kuna masuala mawili ambayo lazima tuyaongelee with facts that are there, ama kulingana na yale ambayo amekuwa akiendelea. Kwanza kabisa, kuna mtu ambaye alikuwa amekutuma? Because ukiangalia how things were going mpaka ukajideclare Secretary General means there was someone very powerful behind you.
Ama kuna mkono wa mtu. Kwa sababu even right now I can see you are very confident.
Kitu cha kwanza.
Extremely confident.
Huyo ni mimi, huyo ni mimi.
Mkono ni wa nani huu?
Kitu ya kwanza. Kitu ya pili, nafikiri tumeona na iko kwenye gazeti la leo, tukianza kuzungumza as early as yale ambayo yako kwenye gazeti leo, kwenye gazeti la The Standard, ukurasa wa kwanza, "As President Ruto makes more friends, Mount Kenya rumbles." Na tunajua hii serikali ya UDA iliundwa kwa ndoa kati ya Rais Dr. William Ruto na Deputy President Rigathi Gachagua, na tumeangalia na wale ambao ni political commentators wanasema all is not well katika chama cha UDA. Looks like the deputy president is reading from a different script and the president from a different script. Ya juzi latest kabisa, broad based government ambayo ilileta wanachama kutoka ODM. No, wengine wanasema could be there's a political alliance that is on the offing kati ya Rais Dr. William Ruto and ODM leader Raila Odinga.
Swali lenyu la kwanza ni kwamba kama kuna mkono nyuma yake. Hakuna mkono. Vile tulivyoanzisha UDA kama founders, tukatengeneza katiba, tukatengeneza manifesto, tukaanza kuwa na caucus, tukakuja tukawa, unajua, kwa wale ambao wanaelewa historia ya UDA wanaelewa vizuri. Wakati tulikuwa Jubilee, tukatengwa, tukaanza kuitwa Tangatanga, tuka move, tukakuwa Hustler Nation, tukajua tunaelekea kwa kura. Kwa kura unahitaji a political machine, chama. Tukaform from PDR, tuka rebrand, tukaanza fresh, tukawa UDA kama chama. Na ile jambo ambalo tunafaa tuzungumzie kama Wakenya na tuelewane kama Wakenya, lazima tuwe na vyama ambavyo viko na not national outlook, but ni chama ambacho kinahusisha watu wote Kenya mzima. Chama ambazo zinaanza na msingi wa ukabila ama kabila fulani ama area gani zinaturudisha nyuma, kwa sababu tunataka tuwe nchi ambayo tunaangaliana kwa uso na tunasaidiana kama Wakenya. Hatuangaliani kwa ukabila. Tunaangaliana kama Wakenya. Tunasema huyu amehitimu, huyu ako na merit, anaweza fanya kazi hii, huyu ako na competence, anaweza fanya kazi hii. Lakini tukianza kubaguana, na wacha nitumie hii fursa kuchukua quote kutoka kwa Martha Karua. Martha Karua alisema kwamba a country is as good as its political party. Na Wakenya wanafaa wajue kwamba kulingana na katiba yetu katika kipengele cha 1991, vyama ni kama democratic institution. Chama si kitu cha mtu. Chama ni kitu cha members. Na members ni Wakenya ambao ni voters. So political parties zinafaa ziangaliwe ama zikuwe measured at that level. Vyama si property ya mtu, but ni kitu ya wanachama. Na wakati una form national political party, ndugu yangu, lazima ujue kwamba kutakuwa na mazungumzo tofauti ndani ya national political party. Kutakuwa na wale ambao wako na different persuasion, but as a political party you have structures, you have organs. Lazima ziketishe wanachama chini, wachague msimamo mmoja, alafu tunaiita party position.
So kile ambacho kinaendelea, mazungumzo ambayo yanaendelea UDA ni mazungumzo ambayo yanaongelewa ndani ya UDA.
Okay.
Ni a national party inamaanisha tuko na fikra tofauti tofauti ndani.
Okay.
Tuko na ideas tofauti tofauti ndani. Na lazima kama chama tuketi chini, tuzungumze, tuwe na party position. Mara ya kwanza huu mwaka kabla ya maneno tu ijachemuka, mulisikia rumors kwamba ati kuna impeachment motion ndani ya UDA. Hakuna pahali, mimi kama chairman wa founders, hakuna pahali chama kiliketi kikasikizana kikasema tuta impeach mtu. Hakuna.
Okay.
Mikutano yamekuwepo baba.
Kitu cha pili.
Ngoja kidogo SG.
Yes.
Mikutano yamekuwepo, mikutano ya kisiri wakipanga jinsi watavyo impeach deputy president, na hata wengine wamezungumza kwa hadhara kabisa, wanasema huyu amekosa heshima.
Unajua, watu wanapofanya mikutano za siri, zitabaki mikutano za siri na zitabaki mazungumzo ya siri.
Hamna siri ya watu wawili.
Zitabaki mazungumzo.
Hamna siri. Yes.
Watu wameketi wamesikizana. Mahali walisikizana.
Okay.
But kama chama cha UDA hakuna mahali chama kimeketi kimezungumza kuimpeach mtu yeyote.
Swali ni je?
Kitu cha pili.
Okay.
Mazungumzo ambayo yako saa hii yanaendelea ati kwamba ya Mlima ni mazungumzo ya kawaida kwa siasa, kwa uwanja wa siasa, kwa ulingo wa siasa.
Okay.
Hayo ni mazungumzo
Na lazima yawe.
Yawe. Kwa sababu ile siku ambayo wanasiasa wataacha kuongelea siasa, then hakutakuwa na siasa.
Okay, na hivi sasa swali ni je, tumbo joto ipo ama haipo? Kwa sababu sasa hivi bwana tunamuona kwamba kumekuwa na ka broad based government, kwa hivyo kuna uwiano fulani na imeleta tumbo joto. Hata gazeti la Daily Nation na confirm kwamba kidogo kuna tumbo joto kwa sababu ya kuweza kuwa na muungano 2027. So is it true katika chama kuna tumbo joto sasa hivi?
Chama kinaendelea, mazungumzo yanaendelea, siasa zetu za kila siku zitaendelea kufanyika.
Okay.
Alignment and realignment zitaendelea kufanyika. Na kila ambacho watu wanafaa wajue ni kwamba unajua siasa zetu zinakuanga haswa za farasi mbili.
Okay.
Wakati unaona timu A inaanza kujipanga, kaa ukijua kwamba timu B pia inajipanga.
Lakini hii si kuleta Wakenya pamoja, hii ni kuleta ODM ndani ya serikali. Tuelewane wakili.
Kwa muda mrefu, kwa muda mrefu hii nchi tumekuwa na siasa ya exclusion ambapo tunabagua watu wengine. Kukawa na mazungumzo ya siasa ya shareholding.
Okay.
Lakini tukafika mahali kama nchi tukaona nchi haiendi mbele. Nchi lazima kila mtu aketi kwa meza, kila mtu akuwe included, kila mtu apewe nafasi ya kuchangia katika ujenzi wa hii nchi.
Okay.
Ndiposa ikabidi wale ambao walikuwa wana feel kwamba wameachwa nje wapewe nafasi waje wawe part and parcel ya serikali.
ODM to be specific, wakili. ODM to be specific.
ODM.
Yeah.
Yes.
Kwa hivyo hii si kuleta Wakenya pamoja, ni kuleta ODM ndani ya serikali.
ODM ni Wakenya. Na hao ndio baadhi ya watu ambao walikuwa wanasema, unajua wakati mtu alisema hii serikali ni ya shareholders.
Sio mtu, ni deputy president. Deputy president, sio mtu.
Okay.
Deputy president wa UDA.
Yes. Ama wakati mazungumzo ya shareholding yalikuwa katika hii nchi, wale ambao wali feel left out walikuwa watu wa Azimio.
Yeah. Okay.
Na wakati walikuwa Azimio,
Hata Azimio hamje accommodate yote, mme accommodate only ODM. Manake Azimio kuna Wiper, kuna chama ya Eugene Wamalwa pale, kuna chama ya Martha Karua. But se rais akadecide tu acha tutaenda na ODM.
Lakini ndugu yangu, ODM ni Azimio, Azimio ni ODM.
It's the truth, wakili. Ndio ukweli. Kuna vyama tanzu katika muungano wa Azimio.
Aya.
Mlichukua chama kimoja tu cha ODM.
So saa hii mimi natoka kule Busia.
Alright.
Ndugu yangu, acha nikueleze. Mimi natoka kule Busia. 2022 kufanya siasa, kuuza sera ambayo kuuza hii chama inaitwa UDA ilikuwa ni kama kuuza nguruwe Meka.
Maka.
Mimi na wakati ile alikuwa naibu wa rais William Ruto, tulikuwa na safari ngumu sana kuingia Busia na kuuza UDA. Nakumbuka vizuri sana wakati tulipanga mkutano wa kwanza wa naibu wa rais kuingia Busia, tulikuwa na changamoto.
Okay.
At one point Naibu wa rais anaanza kuzungumza hivi, mawe zinatoka left, right and center. Tukamaliza kura, tukatengeneza serikali. Serikali ikuja ikawa na mambo ambayo yalitokea. Tukasema wacha tulete Wakenya wote tuende mbele. Ndugu yangu, saa hii ukifika Busia, saa hii rais tuliona hivi majuzi vile aliingia Kisumu, vile alienda Siaya, vile alienda Homa Bay, Mombasa tuliona vile kulikuwa. Hiyo inamaanisha kwamba kila mtu ako kwa meza. Na kijambo ambalo watu tunafaa tujue ni kwamba wakati tunaanza siasa za conmanship, siasa za political deceit, siasa za kuzungushana, kaa ukijua kwamba wakati unaanza kuzungusha wengine, pia wengine wataweza retreat kwa kona wakaanza kujipanga. So kwa wale ambao wanataka kuanza siasa za region fulani, hii region hii sijui ni gani, wakae wakijua pia region zingine ziko zinawaangalia na zinawatazama, Na wao pia watajipanga.
Watu wa Mlima. Na wao pia watajipanga.
So usifikirie ati uko na monopoly ya kupanga siasa za ukabila.
Unamzungumzia Deputy President ama nani?
Lakini tunafaa tujue kwamba
Unamzungumzia kiongozi wako Deputy President? Ni huyo tu ndo amezungumzia regions.
Asimzungumzii Deputy President. Kwa sababu kile kitu ambacho tunasema ni hii. We belong in two different persuasion.
All right.
Kuna wale ambao wanataka siasa zipangwe kwa msingi ya kikabila. Lakini kuna wale ambao sisi tunafikiria kwamba siasa nzuri ni kuleta Wakenya pamoja, tuanze kuzungumza sera.
Kuna kitu ambacho Zuli ameuliza na ni kitu ambacho ni muhimu tuizungumzie. Kumekuwa na maandamano nchini. Na maandamano yale haswa kuna vijana walitoka wakasema, bwana, hii sio ya kisiasa. Hii ni kwamba you promised you're not delivering. Na kumekuwa na msukumo fulani, tumemwona Morara Kebaso akitembea sehemu tofauti tofauti nchini akisema uliahidi hii haijatoka, kuna ufisadi, kuna nini. Kama chama cha UDA hamguzwi ama hamuoni?
Yeah, na hapo hapo Chris, naangalia kwenye screen za sister station yetu Spice FM pale, namuona businessman Jimmy Wanjigi, and I'm very sure he does not have very kind words for this government. Wakili.
Yes.
Yeah.
Unaichukulia vipi wakili? Kulikuwa na mazungumzo kwamba you guys have lost touch with the common mwananchi. You came with a hustler narrative, lakini you are no longer speaking for this hustler.
Yeah, na miradi hewa ile ambayo Morara Kebaso ameizungumzia, Wakili umeiona?
Kibao sana.
Yes. Kitu cha kwanza, sisi kama wana UDA na mtu yeyote ambaye ako kwa hii serikali anapaswa kwamba kujua kwamba hapo nyuma kumekuwa na changamoto na wananchi. Na generally tumekuwa na changamoto. Na changamoto ilikuwa ni kwamba uchumi wetu ulikuwa umezorota. Na kama serikali ambayo tulipewa nafasi ya kutoka 2022, tulikuwa na jukumu la kuensure kwamba tunabadilisha maisha ya wananchi. Kuna zile vitu ambazo tulipromise Wakenya na kuna zile vitu ambazo tumeweza kudeliver, lakini kuna zile ambazo hatujagusia hata kidogo. Hilo ni kitu ambalo tunafaa tukubaliane. Na kwa zile ambazo tuliweza kutekeleza, kama kupunguza bei ya mbolea kutoka 7,000 mpaka 2,500, kuleta Hustler Fund, kuweza kustabilize dola na kustabilize uchumi. Lakini hapo katikati kuna baadhi ya wenzetu ambao tulikuwa nao tukitengeneza hii serikali, wakapoteza mienendo na wakakuwa chanzo cha kilio cha Wakenya. Na tunajua kuna watu ambao walipewa nafasi kuserve kwa serikali for the last 2 years.
Nitamnukuu Deputy President Riggy G akisema kuna viongozi walikuwa wanatapikia wananchi.
Kabisa. Hayo ndio masuala ambayo wananchi walianza kuona. Wakaanza kuona kuna watu ambao wamepewa nafasi kuserve wananchi, hawakukuwa wanaserve wananchi, walijiserve through maandamano ya Gen Z. Na kitu ambacho mimi kama wakili nafaa niseme kinagaubaga ni kwamba kulingana na katiba yetu katika article 37 kimetupatia ruhusa kama wananchi kufanya maandamano, kupresent petition.
Licha ya kwamba wengi waliuliwa katika hayo maandamano, wakili, unajua, hajulikani waliko, wakili.
Kufikia sasa kuna wengine hatujui waliopo.
Yes.
Yes.
Hiyo ni right ya Mkenya. Na kama serikali inafaa izingatie kwamba right ya Mkenya ameweza kuenjoy. Kitu cha pili, mambo ambayo yalikuwa yanaongelewa na Wakenya ama Ambayo ilifanya tukafika kwa maandamano ni mambo ambayo yanafaa yazingatiwe na yaangaliwe. Lakini kile kitu ambacho tunafaa tena tuangalie ni kwamba there are those genuine reasons of why watu walifanya maandamano. Then kuna political opportunists ambayo walitaka kutumia hiyo kama sababu kupitisha ajenda yao.
Ambayo ilikuwa ipi?
Kwenda kuvunja parliament, to threaten ama kupanga kwenda State House. Hayo hayakuwa mambo ya Wakenya, genuine Kenyans ambao walitaka maswala yao yazingatiwe.
Lakini Wakenya walikuwa wamekosa imani na bunge kwa sababu Wakenya walikuwa wamesema reject finance bill, ili hali bunge imeenda mbele na kupitisha. Ina maana kwamba walikuwa wamekosa imani na bunge.
Yes, Wakenya walisema reject finance bill, which is totally correct. Totally correct. And I support. But kwenda kuvunja bunge, kuchoma bunge, hapo sikubaliani. Tunaweza tofautiana kimaswala, tunaweza tofautiana kimawazo, lakini wakati inafika tunaanza kuchukua sheria mikononi mwetu, tunaenda kuanza kuchoma mali, hata tukisema mali ya serikali, hii ni mali yetu, hii parliament ni taxpayers money.
Destruction of property, Ni watu ambao walitake advantage. Wakili, nafikiri ulisikia hiyo conversation.
Yes, that is Yeah. So kuna genuine reasons ambazo Wakenya walieka waziwazi reject finance bill because of eight clauses zenye zilikuwa ndani ya hii finance bill hatukupendelea. Parliamentarians ambao, na unajua hili ni kitu tena swala ambalo litarudishia wananchi. Wananchi wetu ndio wanapiga kura. Mimi nilikuwa kwa hii kura ambayo iliisha. Na ndugu yangu, acha nikwambie jambo ambalo mimi mpaka wa leo huwa linaniuma. Wakenya watakwambia, ndugu yangu, uko na sera mzuri, unaongea vizuri, uko na maswala mzuri, lakini chama, lakini unatupanga aje? Hayo maswala yanachangia pakubwa katika viongozi, quality ya viongozi ambao tunachagua na tunapeleka bunge.
Wakili, kwa sababu umegusia bunge na nafikiri kumekuwa na hiyo conversation, Chris pamoja na wakili, ya kwamba independence ya hizi idara ambazo tuko nazo, na unajua tuko na judiciary, tuko na executive na tuko na legislature. At least tunaweza sema ya kwamba kulingana na maoni ya Wakenya ni kwamba tayari bunge tulilipoteza, inakuwa swayed huku na huku. What about the executive ambao wanashinda kwenye hizo corridors kila siku, wakili? I mean, judiciary, sorry.
Judiciary kwa sasa tuko na maswala ambayo tunaweza ongelea, lakini in terms of things to do with public litigation ama maswala ambayo ya wananchi, judiciary wako wanafanya kazi nzuri.
Tunaweza kuiamini tukienda kwa idara ya mahakama tutapata haki.
Judiciary wako Yes. Judiciary Yes, tutapata haki.
Hatutaambiwa rais amepiga simu, kwa hivyo hii itakwenda hivi.
Hapana. Hapana,
Okay. Naam, wakili.
Nilikuwa nazungumzia maswala ya uchaguzi wa viongozi. Wakati unamchagua kiongozi ambayo kwa mtazamo wako ni kiongozi anaweza zungumzia maswala ya wananchi, jua utapata kiongozi bora. Lakini wakati unamchagua kiongozi kwa sababu ya pesa ambazo alikupea, kwa sababu tu ati ya chama, ati kwa sababu sijui ni nini nini, maswala hayo mwishowe huwa unapata kiongozi ambayo sio bora. Wakati mswada wa finance bill ulikuwa kule bungeni, wakati mswada wa affordable housing kulikuwa kule bungeni, wakati mswada ama bajeti inakuwa zungumzia pale bungeni, natumai Wakenya huwa wanatazama. Unaweza kuona quality ya debate ambayo tuko nayo na unajiuliza, kweli huyu mbunge pia alipigiwa kura ama huyu alitoka wapi? So wakati finance bill ilikuwa kule bungeni, watu wa kwanza ambao waliangusha Wakenya ni wabunge, na hawa wabunge walichaguliwa na Wakenya.
Na walikuwa wengi wa UDA ambao walivote yes.
Yes, kwa sababu Yes.
They were toeing the line. Wewe kama short serving SG, wangeenda against chama, unge deal nao mbaya sana.
Wacha kuenda against chama. Kitu cha kwanza, hawa viongozi ama hawa wabunge mara kwa mara huwa wanakuwa na kitu kinaitwa party caucus meeting. Na kabla ya kwenda bungeni walikuwa na party caucus Na rais na naibu wa rais kule State House.
Wakaongeleshwa.
Mimi natumai kwamba wao kama viongozi wa UDA ambao walichaguliwa wabunge walifaa kuelezea rais na naibu wa rais position kwamba hivi ndivyo wananchi wetu wanasema. So by the end ya huo mkutano wa party caucus meeting kuisha na wakuja na declaration, inamaanisha wamesikizana na wamezungumza kwa sauti
Kwa sauti moja. Lakini kulikuwa na mambo mawili: do you go against the party or you stand with the people, wakili?
Not do you go with the party. Wewe umechaguliwa kama mbunge kuwasilisha watu wa Matayos. Unawasilisha watu wa Matayos. Umeenda ukafanya public participation, umeenda kwa hizo baraza, umeenda matanga, umeenda harusi, umeenda mikutano, wananchi wanakupigia simu, namba za wabunge zilikuwa zinapeanwa kule, ambazo zingine ilikuwa kinyume na sheria, unasalimiwa. Ulisikiza vile Wakenya walizungumza. Kile kitu ambacho unafaa kufanya kama mbunge wakati mnakuwa na party caucus, you must persuade the party that this is the correct position. Na kitu kingine ni kwamba baadhi ya reason ambazo tuliweza kumfukuza Cleophas Malala ni kwamba alikuwa amefanya party imekuwa dysfunctional. So wanachama wako na maoni yao, lakini hawawezi zungumza ama hawezi kuwa channel through the party organs ili chama ijue kwamba huu ndio msimamo wao. Kwa sababu ukiangalia maneno ya finance bill hii, haikukuwa inasema ati ni hii chama ina support, hii chama inapinga. Ilikuwa Wakenya kwa jumla. So unapata hata mtu wa UDA alikuwa anaweza kupinga finance bill. So inamaanisha kama chama kingekuwa kinaruliwa vizuri, chama kingekuwa na uongozi mzuri na structures vizuri, tungekuwa na the correct party position ambayo ingezungumza maswala ya wananchi.
Yaani ushatafuta njia kabisa ukamlaumu tena Cleophas. Bwana, hatuna muda wakili, tukimalizia labda kauli yako ya mwisho, and do you think your ruling party is going to deliver what they promised Kenyans back in 2022?
Na we mwenyewe pia wakili, 2027 any plans ya kwamba utarudi Matayos au utakuwa sasa ndo unang'ang'ania nafasi ya Hassan Omar sasa full time?
Kile ambacho nafaa nizungumze na Wakenya ni kwamba wakati tuko kwa demokrasia yetu, na kuna profesa kutoka kule Israeli anaitwa Yuval Noah, ameandika kitabu cha 21st Century Lessons na anasema kwamba when serious decisions are being made about the future of your country, about anything, you must be part and parcel of that conversation. Usiketi nyumbani ukafikiria watu wengine watakumekia decision. Njoo kwa meza umake decision mwenyewe. Na mimi nilifurahi sana na vile Gen Z walijitokeza kuzungumza maswala ambayo yanawahusu na waendelee na huo moyo na waendelee na hiyo nguvu hadi 2027, kwa sababu decisions ambazo zitamekiwa 2027 zitadetermine maisha yako, ya vizazi vijazo mpaka 2032.
Very true.
So we must be part and parcel of the conversation.
All right.
Kwa wanachama ni kwamba chama lazima kiendelee kukaa kwa wananchi, ndio wananchi waweze kufikisha maswala yao kwa serikali. Lakini chama kikuja kiketi Nairobi na mabwenyenye hapa, hakitaweza kutimiza maswala ya wananchi.
Kweli kabisa.
Cha mwisho ni kwamba saa hii tuko na kitu kinaitwa broad based government. Na nataka kuzungumzia watu wa Matayos. 2022 mliniambia kwamba nilikuwa na chama mbaya. 2027 chama kwa hii broad base na kwa hii coalition na kwa hii movement na kwa hii realignment, tutakuwa na chama kila ambacho mtakubaliana nacho, na kijana barubaru Joe Khalende atakuwa kwa debe.
Yaani ushazungumza kwamba 2027 tayari kutakuwa na muungano. Shukran sana bwana Wakili SG, former SG.
Wakili Joe Khalende. The shortest serving secretary general of a ruling party.
Not the shortest. Unajua ndugu yangu, unajua mimi nilikuwa the youngest secretary general of a political party, ilikuwa inaitwa Labour Party. Tukasupport Jubilee. Wakati Kwa nini nilikuwa secretary, the youngest secretary general?
Yes.
Wakati tulitoka na Ababu Namwamba ndani ya ODM, tukaenda tukaform Labour Party, tukakuja tukaform muungano na Jubilee. Wakati ya kutangaza muungano wetu, support yetu na Jubilee, wanaume waliogopa. Nikaambia Ababu Namwamba, "Nipatie speech, mimi nisome, tusonge mbele, tuingie Jubilee."
Roho juu.
Roho juu.
Asante sana. Shukrani sana, wakili. Come back soon, eh?
Asante.